Nzuri. Lakini kaka, imekuwaje kuwepo katika mazingira kama haya? Maana nilifika pale nikaambiwa kwamba ulishama siku nyingi, halafu nikajaribu kutafuta ndio nikaelekezwa huko.
Mdogo wangu, ile nyumba ambayo ulikuwa unaijua wewe nyumba yangu nimeuza, madeni yakawa yameniandama. Lakini Mwendesha, nilishiwa hela kabisa, nikaenda kupanga, nikaishiwa na kodi. Hapa nilipokuwepo hicho chumba, kuna kijana mmoja ndio amenihifadhi hapa, na leo umenikuta hapa. Ila mdogo wangu, mimi kabla sijafa, kutokana na hii hali yangu ninayoiona hapa, naona kabisa kwamba maisha yangu sidhani kama yataendelea tena hapa duniani. Kwa hiyo nakupa usia na kuona mdogo wangu umekuja na wewe ndo nakuacha hapa duniani. Naona nisipokupa usia huu utaendeleza nilikuwa nayafanya. Mwendesha, nikuulize kitu. Una baba wewe?
Hapana, sina baba.
Mwendesha, una mama wewe?
No, mama sina.
Mwendesha, ulikuwa na mashemeji zako wangapi?
Nilikuwa na mashemeji watatu. Lakini kaka, kwa nini unasema hivyo? Mbona mimi sikuelewi?
Mwendesha, ni vigumu kukwambia, lakini acha nikwambie tu ukweli. Mwendesha, mimi ndio nilioua wazazi wangu.
Eh?
Mimi ndio nilioua.
Kaka, yaani kumbe hata baba ulimuua wewe, ukamua mpaka mama.
Lakini yote haya ni tamaa ya mali na kujikwamua na umaskini. Lakini leo hii najikuta kila kitu kinarudia mimi mwenyewe. Mwendesha, hawa nakuja. Mwendesha.
Inaniuma sana Kigobora, inaniuma sana. Yaani ndio maana nilikuuliza kuwa chanzo cha mke wako na wake zako wengine ni nini, ukasema inakuumiza sana. Kumbe siri ulikuwa unaijua. Yote kwa sababu ya waganga, kwa sababu ya mali. Sasa faida yake ni nini? Siamini macho yangu, siamini kabisa kama kaka ungeweza kufanya hivi. Hapana, mimi siwezi kukubali, siwezi kukubali Kigobora. Kama ulithubutu kumuua mama na baba, ukataka mpaka kutoa uhai wangu, oh, kwa sababu ya mali. Sasa hivi iko wapi? Umefaidika na nini Kigobora?
Kigobora, umefaidika na nini? Huenda pengine babangu tungekuwa naye, mama tungekuwa naye, niliishi na shemeji vizuri sana. Kumbe unafanya vitu vya kinyama kama hivi. Kumbe dunia hii kuna mali za mateso. Kumbe dunia hii kuna mali za manyanyaso kiasi hiki. Watu wanaua watu kwa sababu ya pesa. Kaka. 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 Oh shit. Sasa hivi nimebaki sina baba, sina hata mama, hata kaka nimepoteza. Nimekuwa mpweke. Maisha haya mimi siwezi. Maisha haya siwezi. Sijui nani alinishawishi. Najua ni Naomi. Na kupewa masharti kibao kwa sababu ya mali. Oh, ndio kitu ambacho kimemtoa mpaka kakangu. Na ni kwa nini waganga wao wanashindwa kuishi maisha mazuri wakati wana uwezo wa kumpa mtu tajiri? Kumbe wanajua kabisa hizi pesa zina mateso ndani yake, ndio maana wanakwepa maisha. Oh, Mungu wangu, nisamehe dhambi zangu zote. Nakiri mbele yako kabisa kuanzia sasa hivi. Hata masharti niliyopewa siwezi kuendelea nayo. Na kurudia wewe sasa. Oh. Naomi, nimejifunza kwa kila kitu. Nilifikiri kwamba unaishi katika maisha mazuri, kumbe ndio maisha unayoishi. Unalala chini, mazingira hayaridhishi, biashara unafanya. Unajua siku zote nilikuwa najifikiria sana na nilikuwa natamani sana kuishi maisha ya kitajiri. Nilitamani sana kuishi maisha ya kitajiri. Nilitamani magari, nilitamani majumba. Kumbe ni maisha ambayo yana mateso ndani yake. Nilitegemea kukuta una maisha mazuri, una nyumba nzuri, una sofa. Ndio hivi kweli Naomi? Au ndio masharti uliyopewa na mganga? Na kama umepewa masharti na mganga, na mbona una mafanikio yoyote? Biashara unafanya, mashineni kila siku unakwenda, ukanishawishi hata mimi pia nifuate maisha yale yale, nikakubali kumtesa kakaangu mpaka ameiacha dunia kwa sababu yako Naomi. Usingekuwa wewe wala kakaangu asingeteseka, japo hata kama angekufa. Lakini sasa na kufa kwake, hata yeye aliishi maisha yale yale.
Ilifikia hatua kamuua mama, kamuua baba, kamuua mke wake. Hata mimi nifikia hatua ya kutaka kuniua kwa sababu tu ya mafanikio. Lakini sasa hivi yuko wapi? Na amekuja kunielezea mwishoni kabisa anakata roho. Na ndio maana hata nilipofika kwa mganga roho yangu ilisita sana. Na hata nilipokuwa namwangalia mganga roho yangu haikunijia. Lakini kwa sababu tu ya ibilisi ilinishawishi. Na chanzo ni wewe Naomi, wala hata nisingekuwa najua masuala ya waganga. Nilipewa masharti nisivae viatu mpaka kufa kwangu. Kila asubuhi ninapokucha sijui nifanye fanyeje, yaani masharti ambayo hata hayana msingi wowote kabisa, kwa sababu ya kutafuta fedha. Mimi kwa kweli siko tayari kwa maisha haya. Na ndio maana hata kaka aliponiambia kuhusu yote yote aliyoyafanya kipindi cha nyuma, alafu imefikia hatua amekufa, nimeamua tu kumrudia Mungu wangu. Nimeamua hata kuvaa viatu vyangu, yaani vilikuwa na siku mbili tu nimevinunua, napewa masharti kama yale. Hata wewe pia nakushauri Naomi, rudie Mungu wako kabla hujaenda kaburini, kwa sababu haya ni maisha mafupi sana. Usipende kumwona tajiri anatembelea gari zuri ukasema natamani maisha hayo. Naomi, ninachokuomba mrudie Mungu wako,